Ikiwa una maumivu katika mwili wako, mathalan unaumwa na kichwa au tumbo au mguu na kuuma, sikio, kuna njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kujitibu, ya kujisomea tu. Mkono wako wa kulia uweke kwenye sehemu ambayo inauma kwenye mwili wako, kisha useme bismillah mara tatu, yani bismillah, bismillah, bismillah. Kisha useme mara saba a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi, maana yake najilinda kwa Allah na kwa uwezo wake, najilinda min sharri ma ajidu wa uhadhir, kutokana na shari ya kile ninachokipata, kile ninachokihisi katika maumivu, na najilinda na shari ya kile ninachokihofia ambacho kinaweza kuzalikana kutokana na maumivu haya. Maneno hayo utayasema mara saba. Hapa utakuwa umejitibu na maumivu haya yataondoka moja kwa moja kutoka kwenye hiyo sehemu. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomfundisha sahaba mmoja Uthmanu ibn Abil As. Alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamlalamikia kuumwa. Mtume ndo akamwambia, dhaa yadaka ala alladhi taallama min jasadika, uweke mkono wako kwenye sehemu ambayo inauma kwenye mwili wako, waqul bismillah thalatha, na useme bismillah mara tatu. Kisha Mtume akamwambia waqul sab'a marrat a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, na useme mara saba maneno hayo ukiwa ule mkono wako umeweka kwenye ile sehemu yenye kuuma.